Kama wewe watu wamekukatia tamaa, wanakuona ufai, wanakuona wewe muuni, wanakuona wewe ni mzinzi kupindukia, mlevi kupindukia, naomba mimi nikualike kanisani kwetu Mkuyuni pale Millennium Towers. Pale watu wa aina yako ndo wapo. Njoo pale. Yaani ile ni rehabilitation center ya Mungu. Kaya there. Pale ndo wapo watu wote ambao kuanzia mchungaji wao ndo amesemwa na watu wote mjini. Pale ndo wapo watu ambao wote hawafai mjini, wako pale. Mungu anawatengeneza. Kwa nikualike uje, na nitaomba kabisa media team hiki kipande cha mwaliko wangu naomba mkikate. Nakualika wewe ambaye mjini unaonekana ndio ufai, ndio watu wamekuchoka, ndio kila yani ukoo wenu wote wamekunyoshea vidole, wamekusema we mpaka wamemaliza. Ndugu zako wamekusema we mpaka wamemaliza. Marafiki zako au kanisani kwenu wanakusema. Jamani, mimi napokea watu waliotengwa kwenye makanisa yenu huko, kama umetengwa, mimi nawapokea. Mimi nawapokea. Njoo ujirekebishie huku. Halafu ukishakaa vizuri unaweza kurudi kanisani kwenu. Napokea watu waliotengwa, ndio huduma yetu. Huduma yetu napokea watu waliotengwa, watu waliokataliwa, watu wanaosemwa, watu wanaotukanwa, watu wanaodharauliwa, watu waliokataliwa na jamii, watu waliokataliwa na ndugu zao na familia, ambao hata wapendwa hawawataki, watu ambao hawamkubaliki kwenye makanisa ya Pentecost. Mimi ndo Yesu ameniitia kwa ajili yenu. Kwa hiyo nawapokea, ninawaalika kwa jina la Yesu. Tuna ibada Jumapili, ibada ya kwanza inaanza saa 1 asubuhi na ibada ya pili inaanza saa 5 mchana. Kwa hiyo hivi saa 5 ni mchana au ni asubuhi? Saa 5:30 inaanza, ambayo tunaenda nayo mpaka saa 8 mchana, na Mungu atayabariki maisha yako. Utamfurahia Mungu pale utakutana na wenzako ambao na wenyewe dunia imeshawachoka kabisa, ila Mungu hajawachoka. Najua dunia inaweza kukatia tamaa, lakini Mungu hajakukatia tamaa. Watu wanaweza kukatia tamaa, lakini Mungu hajakukatia tamaa. Kwa nikualike mimi ambaye ni mchungaji wako, na mimi nakualika kwenye kabisa kibiblia. Biblia inasema kwenye Mathayo 11 mstari wa 28, njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, Yesu anasema nitawapumzisha. Kwa hiyo kama watu wamekuhangaisha sana huko mjini,